Jana muwe na nafasi ya kuabudu Mungu, maana katika kuabudu kuna sauti inasikika na kuna uwepo na pia kuna mazao. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So waliyekuwepo jioni wakafanya ndugu akavutiwa, wapatieni Bwana sadaka ya makofi. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana akubariki sana ndugu yangu. Mimi namuonanga tu, naona wale sasa huwa nikichia na wao wako kukuja. Sema amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya leo, imenibariki na imeniguza.
Amen.
Asante kwa wale wamesimama na watoto pia. Watoto wamekuwa wasupuu. Nashukuru Mungu. Bwana wabariki sana. Amen.
Amen.
Mungu awabariki waliotoa pesa zao. Mama Fideli aliyeshughulikia, Mungu akubariki sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kila mmoja akuwe na pati ya baraka, na baraka huwa zinaandamana na mtu anahitaji. Sema amen.
Amen.
Huwezi kuja ya kwamba hauhitaji kitu kwangu ni kulazimisha. Chukua, chukua na utaki na ukuwa na moyo wa kupokea. Lakini kana kwamba aliye na moyo wa kupokea anapoambiwa pokea anasema Anasema
Amen. Pokea.
Oh, simpokee hizo baraka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow, tuko na topic ambayo tunazungumza kupitia Biblia, mambo ya usiku. Hebu uliza aliye karibu nawe, muulize usiku wako wa leo ulikuwaje?
Usiku wako wa leo ulikuwaje?
Hebu mzungumzie tu kidogo. Anaweza akakwambia usiku kulikuwa aje kwake. Hebu ongea naye kidogo. Huenda ilikuwa ya baraka, huenda ilikuwa ina matatizo kidogo, lakini pamoja na hivyo kumepambazuka. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So tuko na topic ya usiku. Jumapili iliyopita tuliweza kuzungumzia mambo mengi kupitia usiku, na bado tunaendelea mpaka tutakapomaliza hiyo topic, tutakuwa na baraka na ushindi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Ile ingine tulikuwa tumemaliza topic ya ndoto. Tukazungumza ndoto mwezi mzima, na nashukuru Mungu matokeo yake ilionekana. Hallelujah.
Amen.
Sasa hii topic pia ya usiku ina matokeo yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua mimi nashangaa, maandiko yanasema Mungu anatembea usiku. Na Mungu anapotembea usiku pia adui anatembea usiku. Hallelujah.
Amen.
Na hata wachawi wanatembea usiku. Sema amen.
Amen.
Watenda maovu wanatembeanga usiku. Kidogo tu hiyo mouse ipotee. Kidogo tu teremsha. Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu. Kidogo pandisha. Kuna kasauti kanatoka tiz. Hiyo sauti jaribu kwa lati ndio ipotee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Thank you. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu hii topic kuna kitu inatufundisha. Ndugu yetu amekuta ninafundisha mambo fulani katika Biblia yamemguza, na ipo ameguzwa, atazidi kuguzwa zaidi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akiweko pamoja nasi atazidi kuguzwa, na kupitia uguzo ataambia mwingine pia, niliguzwa mahali, hebu tuende ukaguzwe pia. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivyo ndivyo matunda na mazao ya Mungu yanaonekana. Sema amen.
Amen.
So tuko na topic ya neno usiku leo. Sasa ni part 2 ya usiku. Tuingie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, tusome mstari wa kwanza pale hadi mstari wa 10. Hebu tuone kile ambacho kilitembea usiku. Amen.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale,
Panapo majira yale yale, Herode mfalme
Herode mfalme akanyosha mikono yake
akanyosha mikono yake
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Mstari wa pili. Akamuua Yakobo, ndugu yake Yohana, kwa upanga.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana Ehe.
Akaiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Akaiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi,
akaendelea akamshika na Petro.
akaendelea akamshika na Petro.
Siku hizo zilikuwa
Siku ile zilikuwa
siku za mikate isiyo chachu.
siku za mikate isiyochachwa.
Mstari wa 4.
Ehe.
Alipokwisha kumkamata
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani,
akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne,
akamtia
mikononi mwa vikosi vinne
mikononi mwa vikosi vinne vya askari wane,
vya askari wanne, samahani, vya askari wane wane
vya askari wane wane
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka, akitaka baada ya Pasaka
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka
kumtoa na kumweka mbele ya watu.
kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Mstari wa 5.
Ehe.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani,
nayo kanisa likamuomboa.
nao kanisa likamuombea.
Samahani. Mstari wa 5.
Ehe.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu
naye kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
kwa juhudi kwa ajili yake. Mstari wa 6.
Ehe.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa,
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule
usiku ule ule Petro alikuwa analala
Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili,
katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo mwilini miwili miwili, walinzi mbele ya mlango
amefungwa minyororo mwilini miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
wakailinda gereza. Mstari wa 7.
Ehe.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
nuru ikamulika mle chumbani,
nuru ikamulika mule chumbani,
akampiga Petro ubavuni,
akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi mwake.
Mstari wa 8.
Ehe.
Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, jifunge, vaa viatu vyako.
jifunge, kavaa viatu vyako. Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Mstari wa 9.
Ehe.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10.
Ehe.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili,
Walipopita la kwanza na la pili,
wakaja hata mlango wa chuma
wakaya hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini
wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe,
ukawapungukia wenyewe, wakatoka nje,
wakatoka nje, wakapita katika njia moja.
wakapita katika njia moja.
Mara malaika akamwacha.
Mara malaika akamwacha. Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you Jesus.
Nafurahia huu mstari wa mwisho. Haleluya.
Amen.
Mara malaika, Bwana apewe sifa.
Akamwacha. Amen.
So kuonyesha process yenye imepita pale yote, alikuwepo na nani?
Na malaika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa na malaika. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hili neno. Kuna kitu inanifundisha. Jambo la kwanza, unapoangalia Petro alifungwa na minyororo, na alipofungwa na minyororo miguu na mikono, kukawekwa ulinzi mkubwa ajabu. Na huyo ulinzi, askari aende akakulinda akiwa ana bunduki. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umewekwa pingu, fungwa miguu na mikono, alafu kisha askari ako pale akauke na bunduki akutunze. Ni kwa sababu wewe ni nani? Ni mahabusu. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Saa zingine madriver huwanga wanapitia magumu. Haleluya.
Amen.
Acha nione na driver kwa sababu ako hapa, mara moja anaweza akastukia tu anaonewa tu makosa kidogo, Gari atapindua mpaka station. Akifika pale, we kuja hapa, akisita sita pengo, akisita sita ndani, anawekwa pale. Sasa hapo ni ulinzi mkali sana, lakini gari ya mwenyewe iko wapi? Iko kule nje. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ukitaka kujua watu wanaopitia magumu pia gerezani ni kama madriver. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno kweli ama si kweli? Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nimekutana na wengi ambayo wamekuwa katika hiyo anga. Biblia inasema akawekewa ulinzi, akalindwa pande zote, nyuma na mbele kuna malaika ambaye amekuja naye katikati yao. Hawaoni malaika, lakini wanamuona Petro yuko na pingu na ako kati yao, lakini panapo usiku, haleluya.
Amen.
Biblia inasema malaika akaja. Sema amen.
Amen.
Na ujue sasa huu ni mtu ambaye anaokolewa usiku, aokolewi mchana, anaokolewa usiku. Bwana apewe sifa.
Amen.
So katikati ya watu ambaye wanaweza wakateka maisha yako, pana uwezekano usiku Mungu akaja akaokoa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikawa usiku malaika akakuja, na alipofika akakuta askari wako wawili, mmoja amelala pande hii, mwingine pande hii, mahabusu katikati. Haleluya.
Amen.
Nataka kuonyesha jinsi watu wa Mungu huokolewa. Sema amen.
Amen.
Na akiwa pale gerezani, maandiko yasema kanisa ikawa ikiomba. Kwa hivyo ukiwa yuko kanisani, ukiwa nje ya kanisa hakuna maombi ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu aliye nje ya kanisa ako na hatari kubwa sana. Ni kwa nini? Kwa sababu hata wakati anajaribiwa hakuna wasaidizi wa maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hauna msaidizi wa kukusaidia kwa njia ya kuomba, lakini kwa sababu ana watu walioko kwa katika kanisa, alipowekwa ndani, kanisa ikalia, ikaomba, ikamuita Bwana. Katikati ya kumuita Bwana wakamwambia siku ya leo Baba tukumbuke. Naye Bwana akakuja usiku kamwambia Petero, wewe umewekwa katikati ya hawa, hebu amka. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amka Petero, akamgusa kwa ubavu. Petero, Biblia inasema alipoamka akaambiwa, wapi mavazi? Kumbe unapowekwa ndani pia mavazi unanyang'anywa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuwa na mavazi. Maandiko yasema akamwambia, vaa mavazi yako kwa haraka, vaa viatu vyako kwa haraka. Akaamuka akavaa, akamwambia toka sasa. Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Akamwambia Petro, minyororo nimekumwaga na kwa sasa nifuate. Haleluya.
Amen.
Petro akaona mtu mbele yake, wakaanza kutembea, wakatembea, wakatembea, wakatembea. Walipofika mahali, maandiko yasema yule malaika akamwacha. Hey, hey.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kana kwamba uliachwa, kuna mwingine anaweza akakufuata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umekaa muda mrefu ukiwa umeachwa, lakini leo tunaweza agiza malaika akufuate.
Amen.
Malaika anaweza akatembea na wewe.
Amen.
Malaika anaweza akakuokoa.
Amen.
Maisha yako yaliyotekwa, hata kama umetekwa mwaka mzima, leo tunaweza amrisha malaika akutembelee na akuokoe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umelemewa kumundaisha malaika wa kutembea na yeye. Haleluya.
Amen.
Haukuwepo na watu wanaweza wakaita Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua ukiwa nje ya watu maombi hakuna. Sema amen.
Amen.
Unajua mabusu saa zingine ajiombeani, anakanga tu anaanza kusikiza askari sa kuja haraka, Kushtuka, wewe ako pale, maana analindwa. Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wasiwasi kwa sababu inampata, bado anakaa na kidogo tu, Baba, katika jina la Petro. Maombi hakuna, imeenda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati unaanzia maombi ndiye askari anakuja. Anakujia kibusu. Maombi inafanya nini? Inakatika.
Katika.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, alipowekwa kwa gereza kulikuweko na watu wasaidizi wakasimama na yeye kwa maombi.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hebu jiulize leo kana kwamba una watu wanaosimama na wewe kwa maombi. Anza kujiuliza kwa moyo wako. Uko kanisani, uko kanisani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni nini itafanya usurvive? Petro alisurvive akaondolewa pepo kwa sababu kuna watu walisimama na yeye kwa maombi. Sema amen.
Amen.
Tuingie kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 19. Usiku wa manane. 14 verse 19.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 19. Kisha malaika wa Mungu
Kisha malaika wa Mungu
aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli
aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli
akaondoka akaenda nyuma yao, akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu samahani, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao,
akaondoka akaenda nyuma yao, na aliye na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao.
ikasimama nyuma yao. Mstari wa 20. Ikafika kati ya jeshi la Misri
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli,
na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu
napo palikuwa na ile wingu na ile giza,
na lile giza, lakini lilitoa nuru
lakini ilitoa nuru wakati wa usiku,
wakati wa usiku, na hao hawakuwakaribia
na hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
hawa usiku kucha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya nuru iliyetangulia, hata kana kwamba kulikuweko usiku, Bwana alidhihirika.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua, unaweza ukawa na usiku mzito, usiku wa kutesa maisha yako. Jeshi ilipotembea haikutembea mchana, ilitembea usiku. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na katika hali ya kutembea kwa usiku huo, Bwana akajidhihirisha kati yao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba Bwana ajidhihirishe kwa usiku wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umepitia magumu na mazito usiku ambao umepita, lakini leo unaweza ukabadilisha magumu uliyoyapitia.
Amen.
Yanaweza yakakuondokea, yanaweza yakatoka kati yako. Haleluya.
Amen.
Kuna usiku wako unakuondokea.
Amen.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 17 na 20 mpaka 20. Rudi hapo tena, Matendo ya Mitume. Nataka kukimbia iko tu ndio tumalize.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa 17. Akaondoka kuhani mkuu
Akaondoka kuhani mkuu
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuweko pamoja nao,
hao ndio walio wa madhehebu samahani, hao ndio walio wa madhehebu
walio madhehebu, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
ya Masadukayo, wamejaa wivu, Mstari wa 18.
Ehe.
Wakawakamata mitume,
Wakawakamata mitume,
wakawaweka ndani ya gereza.
Wakawaweka ndani ya gereza.
Mstari wa 19. Lakini malaika wa Bwana
Lakini malaika wa Bwana
akafungua milango ya gereza usiku,
akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasimama, Akasema.
akawatoa, akasema, akasema. Mstari wa 20. Enendeni mkasimame hekaluni,
Enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu
mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Maneno yote ya uzima huu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Panapo usiku malaika akatembea kwa gereza tena. Sema amen.
Amen.
Kumbuka Petero ametembelewa kwa gereza usiku. Sasa kuna mitume, kuna hao watu nao wakawekwa ndani katika gereza. Bado malaika akaya tena usiku na akawafungua. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna walinzi wanaokulinda, kuna watu wanakukalisha, lakini panapo usiku wako ukifika utaokolewa kati yao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wamejaribu kuzuia maneno yako, na usiku hapo ndipo unapaswa ufahamu ya kwamba maadui wanatembea usiku. Maadui wanatembea usiku, wanafunga watu usiku, wanawatesa watu usiku, lakini Bwana akatembea akawafungua usiku.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na usiku wako leo ukafike kwako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Umetembea katika usiku kwa muda mrefu, lakini usiku wako hapakuweko na baraka, bali kila wakati usiku wako ulikuwa wa kilio. Watu wakitembea usiku wanakuanga na uoga wa hatari, maana kumefika usiku. Ukilala bado unababaika usiku, ndoto za mateso usiku, wachawi usiku, kuabudu miungu usiku. Lakini nina furaha, usiku ni malaika anatembea kukomboa watu wake.
Amen.
Waliofungwa malaika anatembea kuwaokoa.
Amen.
Anawaokoa usiku. Na leo malaika wako akutembelee.
Amen.
Malaika wako wa usiku atembee.
Amen.
Usiku Petero akaokolewa. Usiku watezi wengine wakaokolewa. Sikiza nikuambie siku ya leo, pana usiku wako wa kuokolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna usiku wako.
Amen.
Usiangalie mbali na maisha ambayo unatembea. Pana usiku wako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mathayo 13. Mathayo Mtakatifu 13 mstari wa 24.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema
aliyepanda mbegu njema Katika konde lake.
katika konde lake. Mstari wa 25.
Ehe.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, Akaenda zake.
akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Mstari wa 26.
Hey.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, Yakaonekana na magugu.
Mstari wa 27.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Walienda kwa shamba wakapanda ngano smart sana. Haleluya.
Amen.
Nikamatie kamba, shika kamba, chukua kipanga.
Amen.
Wakaingia wakaandaa shamba yao vizuri ajabu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakatoka kwa shamba, maana kumekuwa usiku, wakaenda kupumzika. Sema amen.
Amen.
Panapo usiku wa manane, adui akaamuka na mbegu yake. Hakaya akaingia kwa ile shamba, badala ya ngano akapanda magugu. Haleluya.
Amen.
Malaika hutembea kuokoa watu usiku. Adui huamuka usiku kupanda magugu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo adui aliamuka usiku. Unapoogopa usiku, usiku pana adui anatembea. Haleluya.
Amen.
Unapolala pana adui anatembea. Adui akakuja usiku wa manane. Akasema hapana, shamba iko smart, wameweka mbegu smart, lakini mimi nitawaonyesha. Haleluya.
Amen.
Akachukua magugu nayo akaweza kwa laini kwa laini. Hebu jiulize, alijuaje hizi laini kuzifuata ndio aweke magugu? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndani ya moyo wako kuna kitu kimepandwa na ndicho unachokiona leo kikuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu shetani alipanda ugonjwa ndani yao, na katika hali ya maisha wanasema siponangi, kila siku ni ugonjwa. Mbegu ambayo iliyopandwa kwa mwili wako na ikuondokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umaskini uliopandwa uondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha ambayo unapitia si maisha yako. Anza leo kudaisha maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kana kwamba kuna magugu yalipandwa, leo yashughulikiwe.
Amen.
Leo yashughulikiwe.
Amen.
Kusionekane magugu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanajaribu kukupanda magugu kila siku. Ukiwa tu unatembea kwa mgongo wako magugu, na unatembea na wao maadui. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila wakati mtu anapokuona magugu, shamba likapandwa magugu. Pamoja na hivyo magugu ikamea, ngano ikamea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu tuendelee tusikie waliambiwa aje, kwa sababu zote zimemea na zinaonekana.
Mstari wa 27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana,
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia,
hukupanda mbegu njema katika konde lako, nimepata wapi basi
hukupanda mbegu njema katika konde lako, nimepata wapi basi Magugu?
magugu? Mstari wa 28.
Wale watu ambaye masupervisor wa shamba. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenda umelima shamba, uko mbali sasa, una supervisor wako mwenye anaangalia kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kupanda aliona mbegu ikiwa sawa, kumbe ataenda kumwambia baba, hii mbegu haikuwa mzuri, kumbe tulipanda nini? Magugu. Kwani magugu imetoka wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Umechagua kabisa hata kusionekane magugu, na kumbe hapana, magugu inafanya nini? Inaonekana. Na si yeye alipanda, yeye alipanda mbegu smart. Unafanya kitu smart na kinaonekana ni smart, lakini kuna mwingine atakuja macho kusema bure. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Akaenda akamwambia, kwa shamba tunaona kuna kitu si kizuri, basi hukutafuta mbegu nzuri. Akamwambia nini?
Mstari wa 28. Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akawaambia, Adui ndiye
Wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Watumwa wakamwambia, Basi wataka twende tukayakusanye?
Mstari wa 29. Akasema, la, msije mkakusanya magugu
Akasema, la, msije mkakusanya magugu
na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
na kuling'oa ngano Pamoja naye.
Mstari wa 30. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, wa mavuno, Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao,
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao,
yakusanyeni kwanza magugu,
yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mukayachome, bali ngano
myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Ikusanyeni ghalani mwangu. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
So hii ni kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ilete ikiwa mfano wa kanisa. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kanisani. Kuna mchanganyiko kama ngano kwa shamba. Sema amen.
Amen.
Kuna mchanganyiko wa ngano na magugu. Ndio maana Yesu akaya akasema, wacheni vikue pamoja, lakini siku ya kuvuna. Haleluya.
Amen.
Ngano kando, magugu kando. Na kazi ya magugu ni moto. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Magugu ya kuwekwa nini? Moto. Ngano ya kuhifadhiwa kwa ngano. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika mbingu kuna uzima wa milele wa watakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakatifu wataenda mbinguni. Hao ndio ngano iliyohifadhiwa kwa ghala. Magugu yaliyopandwa na adui. Maana wewe ni adui. Haleluya.
Amen.
Yatakusanywa pamoja na kuwekwa moto.
Amen.
Anza kujiandaa. Usiku wako ni upi? Waenda mbinguni ama jehanamu? Haleluya.
Amen.
Tuko katika usiku. Nikimaliza topic ya usiku tutaingia kwa maombi ya usiku. Ndio mjue Mungu hujibu maombi pia ya usiku.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Wafalme wa Kwanza. Hii ni maajabu. Bwana anamwambia viacheni vyote vikue pamoja, lakini kwa kuvuna ngano kwa ghala, magugu kwa moto.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku,
akafa usiku, maana alimlalia.
Maana alimlalia.
Mstari wa 20. Akaondoka kati ya usiku,
Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini,
akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake,
akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa
na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu,
akamweka kifuani pangu.
pangu. Mstari wa 21.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa huu ni usiku wa 19. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo yako yanabadilishana usiku ukiwa umelala.
Usiku.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama akiwa amelala, mwenzake yuko katika kitanda kile kingine, akalalia mtoto akafa panapo usiku. Akaondoka usiku wa manane. Haleluya.
Amen.
Yule mama mwenye kulalia mtoto akachukuliwa mtoto wake akawekwa kwa yule mama aliyelalia wake.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na huyu naye aliyekufa akaletwa kwa yule mama aliyelala singizi, akiwa mtoto wake ameweka vizuri kando yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu alipoona mtoto amekufa akajua, hai, na siwezi kubali kwamba ni mtoto wangu amekufa. Akachukua wake polepole aliyekufa akaweka kwa yule, akaichange. Hivyo ndivyo maono huwanga yanabadilisha, hivyo ndivyo baraka zinabadilisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini huyu alijua ya kwamba mtoto wake hajakufa? Ni kwa sababu aliamka akawa macho. Na huyu naye wake akalala singizi fofofo, wake akafanya nini? Akachukuliwa. Usiku wa manane kuna mambo yanabadilishana. Kuna anga yako inabadilika usiku wa manane. Haleluya.
Amen.
Nataka ujiulize usiku wako ni usiku wa aina gani? Usiku wa furaha ama usiku wa kilio? Naishi kutafuta. Wakati unataka kuweka mfuko na useme ya kwamba amina, nimebarikiwa, unakuta kesho mfuko hauna chochote. Maana kuna maono ya usiku yako yalibebwa. Ulilala, adui akabeba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukiulizwa maombi haujui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi walilala kama wanaomba wakajikuta kwa singizi? Patia Bwana sadaka ya makofi wako.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unataka kusema Baba, katika jina la Yesu, kitanda, singizi, ukaenda. Si asubuhi uliamka?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni nini yako ilibebwa usiku? Nini ilizuia maombi yako ya usiku? Maono yako na baraka zikabebwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiku wa manane mama akabadilishana mtoto. Ikafanyika nini?
Mstari wa 21. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu,
Ninyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa.
kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana,
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa.
kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Mstari wa 22.
Maajabu, mama haezi akazaa na mtoto aliyemzaa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata tuzaliwe zote mara moja, tapu mko hapo watu 10, utakuja uangalie useme na ulikuwa kule kwa wodi wamewekwa pale kwa incubator, ukuje uwakute utasema wangu ndiye huyu. Hiyo ndio maajabu kwa wakina mama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wamama, sadaka ya makofi wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hamwezi mkasahau. Mama akaja akaangalia akasema na huyu si wangu, na amekufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akafanya nini? Tuendelee.
Mstari wa 22. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivi, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivi, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, na mtoto wako ndiye aliyekufa.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa, na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Ehe, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliyekufa, na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Tuendelee.
Mstari wa 23.
Ehe, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, na mtoto wako amekufa.
Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema, sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, na mtoto aliye hai ni wangu.
Na huyu anasema, sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, na mtoto aliye hai ni wangu.
Mstari wa 24.
Ehe, mfalme akasema, nileteeni upanga.
Mfalme akasema, nileteni upanga. Wakaleta Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai
Mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu Na huyu nusu.
vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Mstari wa 26. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "E Bwana wangu,
ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe."
mtoto aliye hai, Wala usimuue kamwe.
Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu, samahani, wangu wala wako, na akatwe.
Lakini huyo mwingine akasema, asiye wangu, asiwe wala Na akatwe.
Mstari wa 27.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Je, swali ni hili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukitazama kwa macho ya kiroho, mtoto alikuwa wa yupi? Maana mmoja anasema tafadhali usiue, huyu mwingine anasema kata, kata, lete nusu moja, achukue nusu ingine. Mtoto alikuwa wa nani?
Yule mwenye alikata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa wa nani?
Yule mwenye alisema asikatwe.
Huyu alisema Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu alionea mtoto wake huruma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini huyu mwingine maana anajua si wangu, anasema mfalme umesema vizuri, hiyo kesi umeikata vizuri, katia katikati, lete nusu, habaki na nusu. Panapo usiku wa manane, pakawa na kubadilishana mtoto. Haleluya.
Amen.
Panapo usiku wa manane, yale yanayotendeka gizani yatakuondokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akajidhihirisha kwa huyu mama aliye mama wa mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme alipoangalia alijawa na hekima ya kiungu ya kukata hii kesi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia leteni panga. Wewe unasema mtoto ni wako, na wewe unasema ni wako, na mwingine alikufa. Leta panga. Haleluya.
Amen.
Mfalme akawaonyesha hapa lazima wote wawili wakufe. Akasema nataka nikatie katikati, nikupatie nusu moja na mwingine nusu ingine. Mfalme akachukua panga. Mama mtoto akasema, mfalme, usiue mtoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha ukampatie mtoto. Haleluya.
Amen.
Na mimi nitabaki nikiwa hivyo na nitafurahia.
Amen.
Mama akajiondoa kwa mtoto. Mfalme akaona mama ya mtoto ni uchu. Haleluya.
Amen.
Akamuita mama, akamwambia mama, ninajua kumbe huyo mtoto ndio wako, huyu mwingine si wake, wake ni huyu aliyekufa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka zako siwe zako.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kilicho chako hakitang'ang'aniwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wakuje waweke kesi bado itakuwa ni yako.
Amen.
Itakuwa ni yako.
Amen.
Lazima Bwana akupatie ushindi.
Amen.
Hata kama watakuwekelea maneno, baadaye watakuwa na aibu kwa yale maneno.
Amen.
Watakuondokea ukiwa na ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vyako ni vyako siku ya leo.
Amen.
Kamata vyako usiku wa leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maono yako yakuwe yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kutoka 8 ninapomalizia. Kutoka 8 mstari wa 20 peke yake. Nataka kumaliza. Tasoma mstari mmoja mmoja kwa vitabu.
Amen.
Ndio Jumapili tuingie kwa maombi ya usiku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo watu watatambua maombi ya usiku jinsi ambavyo yalivyo. Utaamua kuwa unaomba usiku, si kulala.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Itakuwa uko na masaa ya usiku ya maombi. Hiyo itakuwa Jumapili.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Toka 8 mstari wa 20.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 kuanzia mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao.
Bwana akamwambia Musa, amka asubuhi na mapema, simama mbele ya Farao.
Angalia, atoka aende majini, atoka aende majini.
Angalia,
Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi.
Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi.
Mstari wa 21. Au kwamba wapi ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa mainzi
Au kwamba wapi ruhusa watu wangu, tazama, nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba yako.
mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, ndani ya nyumba zako
Tuendelee.
na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake.
Na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wajibu wake.
Mstari wa 22.
Turuke, enda Ayubu. Nataka tusome hiyo tumalize. Ndio nichie hapo tuombe. Ayubu 34 mlango wake pia wa 20. Kama unaandika andika. Ayubu 34 mstari wa 20.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Ayubu sura ya 34
Mstari wa 20.
mstari wa 20. Hufa ghafla
Ufa ghafula hata usiku wa manane, watu utisikika.
hata usiku wa manane, watu hutikisika. Samahani, watu hutisikika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu.
Na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nao mashujaa huondolewa pasipo mkono wa mtu panapo usiku wa manane. Hebu rudia tena.
Mstari wa 20. Ufa ghafla hata usiku wa manane, watu hutikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono
Ufa ghafula hata usiku wa manane, watu tikisika na kwenda zao, nao mashujaa huondolewa pasipo mkono
wa mtu.
Waamuzi 16 mstari wa 3, alafu Luka 11 mstari wa 5 na 8. Mara moja katika kitabu cha Waamuzi 16. Na kumaliza hiyo topic.
Pamoja nasi katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 13. Delila akamwambia Samsoni,
3 mstari wa 3. 16 verse 3.
Samahani. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 3. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane,
Akalala hata usiku wa manane,
akaondoka katikati ya usiku,
akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na milimo yake miwili,
akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake,
akaing'oa pamoja na komeo lake, akalitwika mabegani,
akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule,
akalichukua mpaka kilele cha mlima kule,
samahani, mpaka kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
mpaka kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni.
Mstari wa 4.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Panapo Usiku wa manane Samson akaamka, akaelewa niko na maadui. Na adui ni nani? Ni wale walio mzingira. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na alipotazama hao maadui akawafanyia mahesabu usiku wa manane, akajua wote wamelala. Asubuhi wakiamka watakuta hakuna miimo, yote nimeng'oa, nimebeba, nimetembea nayo polepole, nimetwika yule juu ya mlima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ujue ni distance aliyotembea, si eti ni kung'oa hapa na kuacha hapo, ni kung'oa na kubeba. Panapo usiku
wa manane.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jiulize usiku wako ni kipi kinachong'olewa? Usiku wako ni yapi yanayopangwa? Hawakupangii mchana, bali wanakupangia usiku. Bwana apewe sifa.
Amen.
Samson alipoamka alijua hapa kuna hatari, na hii vita Baba, kwa sababu umenipa uwezo nitaishinda. Akatikisa, akainua, akaweka kwa mabega, polepole akatembea mpaka mahali ambapo ilikuwa inahitaji aiachilie. Asubuhi wakiamka walikuwa tu wanaona ala, ndio ile iko kule safarini. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maono yako lazima tuyarejeshe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenda akili yako ilibebwa, una chochote ndani yako. Kazi yako ni kukula na kukunywa na kulipa nyumba, kujisaidia hakuna, maana kulinenewa usiku wa manane. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna mtu aliyenenewa usiku wa manane. Lazima tumrejeshe upya tena.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haitaishi ya kwamba kazi unafanya lakini nyumba na tumbo. Zaidi hapo hakuna. Hiyo ilinena usiku wa manane. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha mwisho Luka 11 mstari wa 5 ndio nimalize. Namalizia Luka 11. Kama umeandika hizo vitabu, enda soma vizuri, utaelewa usiku wa manane.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane
Aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu,
na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu.
Nikopeshe mikate mitatu. Sasa hapo ni njaa, si ndio? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nikuulize, rafiki wako anakujanga saa ngapi? Kuna rafiki wa usiku, wakati ameona kumeharibika, kumedhokwa, naenda kulala njaa, anafanya nini? Anakuja ili umkopeshe, watoto wafanye nini?
Wakule.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni rafiki na amekutembelea. Sema sasa, wazee wale wako hapa ni marafiki zangu. Naona ninaenda kulala njaa. Nikikuja kweli nitarudi bila?
La.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitarudi bila?
Hapana.
Lazima nikuombe tu na utanipatia. Sasa wacheni niwaambie na niwafundishe kitu kimoja. Ikifika kupeana, peana na usahau kile umepeana. Ikifika ni deni, deni inakuanga na uchungu hata kama ni 30. Haleluya.
Amen.
Kopeshwa na mtu hata 50. Shilingi ngapi?
50.
50. Akikuona tu ni rafiki, kile atakumbuka ni nini? Deni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna marafiki wa aina hiyo. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Eh?
Kweli.
So unapobariki mtu ama unapopatia mtu, Bariki na usahau.
Amen.
Hiyo ndio itakuwa baraka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Usianze kumhesabia kile ambacho ulichokifanya, kwa sababu hakitaikuwa baraka ndani ya moyo wako, na kana kwamba utapatiana, sahau. Na utakaposahau, yeye mwenyewe akibarikiwa, wakati atabarikiwa, atakuja polepole na atakukabidhia, utakuwa mwenye baraka. Lakini sahau unapopatiana.
Oh.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Halo, nimeona mtu ameua mwingine kwa ajili ya shilingi 30. Shilingi ngapi?
30.
Anasema hapana, nilimkopesha. Unajua cha kupeana, unaweza ukaenda na mtu hata kwa hoteli mkule na yeye hata 500, na hiyo kwa sababu ni kukula hutakumbuka, lakini thubutu mpatie ya ukopesho, hiyo atakuona tu akumbuke tena. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So panapo usiku wa manane, hebu rudie hiyo mstari tena.
Mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu. Hakuwa anakopa kwa sababu ameshiba, anakopa kwa sababu ana nini? Njaa.
Njaa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiku
Wa manane.
Ehe, tuendelee.
Mstari wa 6. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Mstari wa 7.
Ehe.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe, nikupe.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikuje nikupe.
Mstari wa 8.
Ehe.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa auondoki,
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa auondoki,
samahani, ijapokuwa aondoki,
ijapokuwa aondoki, ampe, kwa kuwa ni rafiki yake,
ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha,
kwa sababu ya
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
lakini kwa vile hataacha kumwomba, sasa tuseme ataondoka
ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake.
Ehe.
Mstari wa 9.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amempea kwa nini? Na tutafakari hiyo. Amempatia kwa nini? Si kwa sababu amependa, amempa kwa sababu amemsumbua. Kwa jamaa, si kweli?
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanielewa? Haya yalifanyika lini?
Ndiyo.
Usiku wa manane.
Wa manane.
Unaweza ukawa na jambo ambalo limekusumbua sana usiku wa manane. Si ndoto, si watoto, si mafikira, usiku wa manane umekuwa na mateso mengi. Nashukuru sana ndugu yangu anasema panapokuwa jioni, kielekea kuwa usiku wa manane, akasikia watu wanaabudu, akasema hapana, na hapo nitaenda nikaabudu na wao.
E. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Panapo usiku wa manane, akalala anawaza jinsi atatafuta hiyo kanisa.
E.
Sema amen.
Amen.
Na kuletea usiku wake wa manane mpaka ikafika asubuhi, akaamka akiwa na ile kiu ya pale aliishi ya kwamba kuna Mungu, akaamka kuabudu na wao.
E. Amen. E. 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 Amen.
Na alifika mapema, mpatie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Sasa leo swali langu ni je, ni kipi umelala nacho usiku wako wa manane?
E. E.
Haleluya.
Amen.
Ni yapi umepitana nayo usiku wa manane?
E.
Ni yapi yamekuwa ya baraka au laana? Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeona mpandi wa mbegu wa magugu alipanda usiku Wa manane. Bwana apewe sifa.
Amen.
Petro alifunguliwa usiku wa manane, akaamka, mbegu zikatoka. Kile kinachofanyika usiku ni kikubwa zaidi ya mchana.
Amen.
Kile kinachotendeka usiku ni kitu cha ajabu juu ya maisha yako.
Amen.
Ijapokuwa umelala, kinafanyika usiku. Haleluya.
Amen.
Maono huibiwa usiku. Nilikuwa na mama hapa on a Thursday. Huyu mama alikuja hapa akiwa analia na mtoto kijana mkubwa sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto alikuwa miguu inamwaga maji, amefura tumbo, mikono imekuwa kama ngozi ya nyoka. Mama akapeleka hospitalini ikashindikana, akafanya vitu mingi ikashindikana. Akaambiwa na mama mmoja, hebu tuende kwa kanisa yetu. Wakati huo kuna watu wengi walikuwa wanatoka kule kiwanjani washirika, wakakuja. Nilipoangalia mtoto vile amebebwa na akiwekwa chini aezi akakanyanga, mimi nilijua yalikuwa maneno ya usiku. Nikayaambia, nyinyi mlie ingia kwa mwili usiku, mtoto akiwa amelala, hebu muondokieni na mumwachilie katika jina la Yesu. Leo ni mchana, usiku unakuja. Haleluya.
Amen.
Nikaambia mtoto tembea. Akasimama, akakanyanga, akakanyanga. Vile mtu wanga amechomeka kuna vimba, ndivyo miguu ilivyokuwa inakuwa na maji
Maji maji.
Mtoto akatembea, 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 ikamwagika. Nashukuru Mungu, ikatoboka, ikamwagika. Nikaambia mtoto panda kwa madhabahu. Alipopanda kwa madhabahu, akatembea madhabahuni, alishuka akisema, "Mum, nimepona."
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mum, nimepona. Haleluya.
Amen.
Mama akastuka. Akamuuliza, eti nimepona? Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtoto alikuwa na njaa. Nikatoa pesa haraka nikatumana maziwa na keki mbili. Alikula haraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipomaliza kula, akaambia mama yake, na kutoka leo hii ndio kanisa yangu.
Amen.
Hata wale anaambianga mama yake, mahali ninaenda ulinipeleka si kanisa yangu, kanisa yangu ni huko huko.
Amen.
Mpaka wiki hii akasumbua mama akamwambia kanisa yangu ni huko, enda kwanza upatane na pastor. Nasi mama akakosa amani akakuja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia wewe wacha kufungia huyo mtoto baraka zake, make sure umeniletea huyo mtoto.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka kuambia kuna mambo yananenwa usiku wa manane. Ikinenwa ugonjwa inaingia, ikinenwa umaskini inaingia, ikinenwa kile kitakachonenwa na adui kinaingia. Kuna magugu yanapandwa ndani yako usiku wa manane. Leo kataa hayo magugu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kataa madhabahu yaliyowekwa mbele zako usiku wa manane.
Amen.
Ndoa yako inavunjika usiku wa manane. Haleluya.
Amen.
Adui aliyezungumza usiku wa manane amebeba uzito wa maono yako, na ndio maana umeshindwa kuamka na kutembea. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukikosa maombi utabebwa. Haleluya.
Amen.
Petro alipowekwa gerezani, malaika alitembea usiku wa manane na akamfungua akatoka na yeye.
Amen.
Baada ya kutoka, anamwambia Petro, jishughulikie.
Nimekutoa kwa gereza, hauko gerezani tena, hauna adui tena, hauna minyororo tena. Sasa anza kutembea peke yako.
Amen.
Akamwacha na akatembea. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna malaika aliye pamoja na wewe. Leo mwambie malaika, kuwa nami.
Amen.
Tembea na mimi.
Amen.
Nishike mkono.
Amen.
Niokoe kwa hao maadui. Haleluya.
Amen.
Panapo usiku wa manane, maisha yako yasitekwe tena.
Amen.
Hata kama ni biashara ilitekwa usiku wa manane, leo naitekua kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna maadui wanakutegea mitego usiku wa manane, leo watashindwa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo ni kufunguliwa.
Amen.
Na Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wacha ni kuadvise kutoka leo. Tutakapo sasa ingia kwa mafundisho ya maombi, tutachukuliana simu kuamshana usiku wa manane katika maombi.
Amen.
Nitakufundisha maombi ya usiku wa manane jinsi yanavyoendelea na watu wenye waliomba usiku wa manane pakawa na mafanikio.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kutoka hapo hakuna singizi tena. Ambia aliye karibu na usilale tena.
Usilale tena.
Mwambie usilale tena.
Usilale tena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie kuna maombi ya usiku.
Kuna maombi ya usiku.
Hebu anza dada, acha singizi. Najua watu wako wanapenda singizi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa 3 ti wameenda na anang'orota anaona mbingu. Ukimwamsha kidogo anakuambia nilikuwa nakimbizwa. Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa usiku wake wa manane umeingiana. Ni nini? Nilikuwa nimenyongwa na anaanza kushikashika huko asikie kama kuko sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati oi oi oi, mgongo uchungu. Umekaa aje na ulikuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Usiku wa manane kuna mapepo yanakutembelea. Katana nayo mapepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kubeba usiku wa manane. Achilia Bwana akutembelee.
Amen.
Achilia Bwana aguze moyo wako.
Amen.
Achilia maisha yako kwa Bwana.
Amen.
Panapo usiku wa manane pana baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika wetu wa usiku wa manane aanze kutembea.
Amen.
Aanze kutembea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaika wa kutufungua kwa gereza aanze kutembea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo usiku wa leo, kutoka leo, usiku wa leo, baraka zako ziwe zako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tulipotazama juzi mambo ya usiku wa manane, tulifurahia sana. Haleluya.
Amen.
Maana ilikuwa topic pia smart ajabu. Haleluya.
Amen.
Mambo ya usiku wa manane. Kama ulikosa hiyo Sunday, ulimisi kitu ya maana. Haleluya.
Amen.
Wangapi walikuweko Sunday? Kama ulikuwa Jumapili. Hii Ngai mwathani. Hao wengine hawakuweko Sunday, si ndio? Wa. So wiki hii wengine wanakuja, wiki hii wengine hawaku. Ngai mwathani. Hiyo ni usiku wako, unatekwa na giza. Kataa hiyo giza.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni yapi unayopitana nayo usiku wako wa manane? Anza kuyachunguza kwa moyo wako. Tunaenda kuyaombea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata kuna mtu anakupigia simu usiku wa manane. Si eti kwa ajili ya maombi, ni kwa ajili ya kuteka mawazo yako. Kuna simu zingine nitawaonya msisukuange usiku. Kama huijui usichukue, chukua mchana. Na mchana utaona atakufanya kuwa mteja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona siku ambaye na simu zenu washirika, msemu simu za washirika wenzenu. Ukiona hiyo imefika masaa ya maombi anakuamsha, amuka wafanye nini? Waanze kuomba usiku wa manane. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona namba hujui na hii sijui, Usipokee, wacha upokee asubuhi. Ukipokea hiyo asubuhi, ulize, "Hello, wewe ni nani?" Utakusikia. Mara nyingine atakwambia wrong wrong,
Number. Number.
Namba.
kwa sababu usiku wa manane kuna kitu alikuwa anahitaji na kimeshindikana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Naomba tusimame. Naomba tusimame.